Idadi ya maambukizi ya corona hapa nchini Kenya sasa imezidi 10,000 baada ya wagonjwa wapya 379 kupatikana na virusi hivyo kutokana na sampuli 7050 zilizopimwa saa 24 zilizopita. Ni dhahiri kwamba kupanda wakati wa maeneo ya ibada kunaandaliwa kwa ufunguzi. Kufikia sasa nambari ya waliopatikana na virusi vya corona nchini ni 10,105, lakini baadhi ya Wakenya bado wanaendelea kupuuza maagizo ya Wizara ya Afya. Kwa mfano, katika mji wa Kericho, NTV ilikumbana na baadhi ya wakazi wanaopuuza kanuni hizi za kuzuia homa ya corona, huku baadhi wakisema ugonjwa huo ni porojo tu. Abiria na wafanyabiashara wengi katika mji wa Kericho hawajatilia maanani agizo la kuvaa barakoa wala kudumisha umbali na watu wengine wakati wanatangamana maeneo ya umma.
Hiyo kitu mimi naogopa maisha yangu ni Mungu tu peke yake, lakini uniambie mimi niogope ugonjwa na hii mask niko naye, hata si ya kusema hii mask, hii kitu ni ya kushona nguo ya wa mama ya ndani. So uniambie mimi ati hii kitu nazuia ati corona, haizuii corona. Kitu naweza zuia corona ni Mungu.
Mimi siogopi, kama ni ya kunishika itanishika. So tukisema tuogope kweli, sisi wote tutaogopa, tutakaa aje? So wacha tu ikuje ishike yenye itashika, wakwenda waende, wakubaki wabaki.
Mimi kwangu siamini kama kuna corona, mpaka nione mtu mwenye ako na corona ndio niamini. Na mimi kuvaa mask navaa tu juu ya askari.